Mwanamke anayewatuhumu Jay Z na Sean Diddy Combs kwa kumbaka alipokuwa na umri wa miaka 13 baada ya tuzo za MTV Video Music mwaka 2000 amekubali kuwa kuna mapungufu kwenye maelezo yake. Mwanamke huyu anayejulikana kama Jane Doe, jina linalotumika kisheria Marekani kulinda utambulisho wake, aliambia NBC News, "Nimefanya makosa kadhaa," lakini alisema bado anasimamia madai yake kwa ujumla. Jay Z ambaye jina lake halisi ni Sean Carter na Combs wamekanusha tuhuma hizo. Mapungufu katika maelezo ya mlalamikaji yanajumuisha madai kuwa baba yake alimchukua baada ya tukio hilo, lakini baba huyo amesema hakumbuki kufanya safari hiyo ambayo ingechukua zaidi ya saa 5. Aidha, Jane Doe alimtaja mtu maarufu ambaye alisema alizungumza naye wakati wa sherehe hiyo, lakini mtu huyo amesema hakuwepo kwenye sherehe hiyo na alikuwa kwenye ziara wakati huo. Picha za kitaalamu zilizokaguliwa na NBC News zinaonyesha kuwa Combs na Carter wakiwa kwenye eneo tofauti na lile lililotajwa na mwanamke huyo. Hata hivyo, haijulikani ni muda gani picha hizo zilipigwa au kama Combs na Carter walihudhuria sherehe nyingine za baada ya tukio hilo. Mapungufu haya katika maelezo ya tukio ambalo linadaiwa kutokea miaka 24 iliyopita hayamaanishi kuwa madai hayo si ya kweli. Rafiki ambaye mwanamke huyo anadai alimwendesha kutoka nyumbani kwake huko Rochester, New York hadi Radio City Music Hall jijini New York City inaeleweka kuwa sasa amefariki dunia. Kesi hiyo ya shirikisho imewasilishwa na wakili Tony Buzbee kutoka Texas ambaye anadai anawakilisha walalamikaji 120 dhidi ya Combs. Kwa mujibu wa matukio hivi karibuni, Carter na wakili wake Alex Spiro walitoa taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa X wakisema madai hayo ni malalamiko ya uongo na kesi isiyo na msingi. Carter aliandika, ripoti ya uchunguzi ya leo inathibitisha kuwa wakili huyu Buzbee alitoa malalamiko ya uongo dhidi yangu kwa nia ya kutafuta pesa na umaarufu. Tukio hili halikutokea, lakini bado alifungua kesi hiyo mahakamani na akaongeza uzito wake kwenye vyombo vya habari. Haki ya kweli inakuja. Tunapigana kutoka kwenye ushindi, si kwa ajili ya ushindi. Hili lilimalizika hata kabla halijaanza. Wakili huyu wa 1-800 bado hajagundua hilo, lakini hivi karibuni ataelewa. Carter hapo awali aliomba utambulisho wa mwanamke huyo uwekwe wazi au kesi hiyo ifutwe kabisa. Wakili Spiro naye aliandika, ni kushangaza kuona wakili anaweza kuwasilisha malalamiko mazito kama haya bila uchunguzi wa kina na kuzidisha hali kwa kusambaza hadithi ya uongo kwenye vyombo vya habari. Tunaomba mahakama ifute kesi hii isiyo na msingi leo, na tutashughulikia pia nidhamu ya ziada dhidi ya Buzbee na mawakili wote waliowasilisha malalamiko haya. Tony Buzbee ambaye ni wakili wa mlalamikaji amedai kuwa madai ya mteja wake yanaendelea kukaguliwa na ushahidi wa kuthibitisha unakusanywa. Alisema, kwa sababu tumemhoji kwa kina, amekubali hata kufanyiwa kipimo cha uongo, yani polygraph. Hii imekuwa hali ngumu sana kwake hadi ameathirika kiafya na kupata degedege kutokana na msongo wa mawazo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.